Wajumbe wa kamati hiyo chini ya makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Aza January Joseph wameeleza hayo wakati walipotembelea miradi mbalimbali ya maji na kupokea taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2023. Wameelekeza Wizara ya Maji kuhakikisha inaendelea kuisimamia kwa karibu ujenzi wa miradi hiyo nchini kote ili miradi mingi itekelezwe kwa ubora na kukamilika kwa wakati na hatimaye dhamira ya serikali itimie kikamilifu.
Wazawa waendelee na jitihada hii ya kuhakikisha kwamba huduma ya maji inawafikia wananchi kwa wakati kama ilivyo na umuhimu wake.
Jaliwa kama visima vitazalisha kama alivyosema mkurugenzi hapa, basi alhamdulillah mambo yatakwenda vizuri.
Naamini ifikapo 24 mwisho changamoto ya maji kwetu itaondoka.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA Mhandisi Dr. Salha Mohamed Kassim ameihakikishia kamati kwamba wataendelea kupambana muda wote kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza ili kuweza kupunguza adha ya ukosekanaji wa huduma hiyo iliyokuwepo katika baadhi ya maeneo.
Tuna imani kabisa tukapofungua na hiyo mingine ambayo kidogo haijamalizika, nayo huduma maji itaboreka zaidi. Lakini bado lengo ni kuhakikisha kwamba 100% tumefikisha maji, huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wote kwa masaa 24. Maana kuna sehemu nyingine huduma ya maji inafika lakini sio masaa 24. Labda leo wanapata, kesho hapati, au mchana wanapata, jioni hawapati, au labda wanapumzika wakati fulani kujaza tangi alafu maji yanatolewa yanapelekwa kwa wananchi. Tunataka masaa 24 mwananchi wa Zanzibar popote pale alipo akiweza kufungua tepu yake aweze kupata maji ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo haya ndio malengo ya serikali yetu, na huko sisi tunakwenda na vision hii ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe anayo, na tunafuata miongozo yake na tunakwenda huko.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.